Kuhusu janga hili ambalo limetokea Amerika, moto kulunguza California, Los Angeles. Nimesikia moyo umeniuma sana na nina moyo wa huruma sana kwa ajili ya jambo ambalo limetokea. Na usiku wa leo najisikia kuhimiza wapendwa, asomaye na afahamu neno, ni wakati wa kuchunguza, wa kuangalia, mimi ninasimama wapi na Mungu, maisha yangu iko je na Mungu? Sababu haya ninayo mahali nilipo, mambo mengi yanaweza yakatoweka kwa dakika, lakini nafsi yangu, roho yangu iko je na Mungu? Haya mambo yanaweza yakapita huko Amerika, huko California. Kuna mara hatuvitaki na hatuviombe, lakini hatujui. Kuna mingine yanaweza yakafika ingine mahali, kama iko Amerika inaweza kuwa ingine mahali, na inaweza kuwa katika muji ambayo mtu anapatikana ndani, wa ndugu wako ndani. Nilitamani kuambia Wakristo ni wakati wa kuomba, kuombea mataifa, kuombea watu, kuombea wapendwa walio Amerika, kuombea dunia mzima. Ni wakati wa kukesha kwa maombi. Hatujui ya kesho. Kuna wimbo mmoja ambayo inanikumbusha kusema, sijui vizuri lakini nitaimba kidogo. Basi ndugu, kwa mtini na tujifunze mfano, ukiyaona majani, ukiyaona maua yamekwisha kuchanua, yawapasa kutambua mavuno ya karibia. Bwana Yesu alisema mambo hayaja kanisani, lakini yaja kanisa ya kwamba siku za mwisho ni wakati wa uchungu, ni wakati wa kutisha. Enyi wateule wake Bwana Mungu, ni wakati wa kukesha kwa maombi, kwa maombi. Jiandaa, jiandae. Jameni, wakati unakesha kwa maombi, usiombee nafsi yako peke yako, usiombee tu nyumba yako, ombea mataifa, ombea wengine ambao wako wanakufa kila siku katika dhambi, wanamsahau Mungu. Sio Amerika tu, sio kule Hollywood tu, lakini mafasi nyingi, nchi nyingi zimemsahau Mungu, zimemkataa Mungu. Hizo nafsi ziko zinaangamia. Kazi yako ni nini, mteule wa Mungu, mtakatifu wa Mungu? Ni wakati wa kuomba. Sasa tayari kwetu siku ya kuokoka. Wakati wa kuokoka ndio huu, sio kesho. Wakati wa kuomba ndio huu, wakati wa kukesha ndio huu, sio kesho. Ili natufunza nini? Isipite tu vile, tusiseme tu oh, bimewapata kule. Binaweza vikapata wengine, binaweza vikafika ingine fasi, na inaweza kuwa kule ni moto, kuna saa ingine itakuwa maji, kuna saa itakuwa gharika, kuna saa itakuwa magonjwa, kuna saa itakuwa hivi na hivi. Maana hasira ya Bwana iko. Watu wamemsahau Mungu, wamemkufuru Mungu, wamemkosea Mungu. Tuwaombee rehema, tuwaombee roho ya toba, tuombee mataifa roho ya toba, wamrudilie Mungu. Tuombee majirani roho ya toba, wamrudilie Mungu. Tuombee dunia roho ya toba, imurudilie Mungu. Dunia imurudilie Muumba. Watu wamurudilie Muumba. Watu wamtazamie Muumba. Wengi wamemsahau, wengi wamemkataa, wengi hawamjali, wengi wamerudi nyuma.
Walisema tulikuwa tunaamini lakini hatuamini tena. Ile ni mahistoria, hawamjali Mungu. Oh, wanadamu wa ulimwengu wamemusahau Mungu, wamefikiriana na kujiona wakuu sana, wakitembea barabarani na kulinga, wanaona ulimwengu wote ni wao. Wamemusahau Mungu muumba wa vyote, hawajui kuwa bila yeye wao ni mizoga tu. Oh. Wameona kuwa mali ndiyo maisha tu, hawajui kuwa watakufa na mali wataacha. Mali haiwezi kukufikisha mbinguni, wala haitakutetea mbele za Mungu. Utakufa, utazikwa pekee bila kitu, kipande cha nguo nyeupe cha kukufunika tu. Oh Yesu, hujui kwamba bila Yesu wewe hauna maana. Hujui kwamba bila yeye wewe ni kitu bure, kwani mambo ya kidunia tutayaacha hapa, na mwisho wako wewe ndugu ni moto wa milele. Wameona ulimwengu ndiko kwenye raha tu, wanasema pengine huyo Mungu amelala. Kama hakulala basi aenda safarini. Hawana akili kufikiri kwamba Mungu awaona. Hujui kwamba bila Yesu wewe hauna maana. Hujui kwamba bila yeye wewe ni kitu bure, kwani mambo ya kidunia tutayaacha hapa, na mwisho wako wewe ndugu ni moto wa milele. Wanadamu, tumrudilie Mungu, tumrudilie Mungu. Na ninasihi mataifa kweli wamrudilie Mungu. Pia wateule watakatifu, tuombee mataifa, tubaki kwenye maombi tukiombea roho za wengine ziokolewe, watu waokolewe. Mungu atusaidie sana, na Roho Mtakatifu atutie nguvu ya kukesha, ya kuomba. Asante Yesu, maana utatusaidia Bwana kupuliza roho ya toba kwa mataifa yote, ili kila goti likunjwe mbele zako na kila ulimi ukiri wewe ni Bwana. Haleluya, asante Yesu, amen.